Everybody. Bana, naitwa Daudi R Kilo DR7. Au sio? Eh bana, nataka nikuonyeshe jinsi gani unaweza kufanya mazoezi nyumbani. Unaweza kanisia hapa ni sebuleni nini, waweza kufanya mazoezi ukatengeneza mwili, ukatengeneza body. Yes. Kwa mazoezi tu ya kawaida, push up, only push up, na ufanye unaweza kupata mwili mzuri. So lazima tuende gym, sio? Yes. Yes. Check me out. Kwanza kabisa tunaanza na push up kwa ajili ya kutanua kifua, tunatanua mikono, sio? Kadiria mwenyewe uwezo wako, right? Yeah. And make sure kwamba wakati unapiga push up za kutanua mikono, miguu yako nyuma umeibana, right? Unaweza kujipimia uwezo wako ambao unaweza, lakini nakushauri uweze kwenda 20 20, tena unapumzika 10 seconds, then unaenda tena 20, 10 seconds na relax, tena unaenda 20 mpaka zitimie 100 kwa siku, sawa? Hiyo ni asubuhi na jioni. And then kutengeneza mkono, kwa sababu siwezi kutengeneza kifua peke yake na mkono pia, ili uweze kupata muonekano mzuri, sio? Kutengeneza mkono unafanya hivi, angalia vizuri, unabana mikono, then una squeeze your body backward like this, then unakwenda. See, it's hard, lakini ndio vizuri. No pain, no gain. Yeah. Hizi ukiweza naweza kwenda 10 10 10 kwa sababu ni ngumu sana. Hizi tofauti na kutanua, kwa sababu ukitanua unapata nguvu zaidi ya push, lakini ukibana weight body kama inaongezeka, so inakuwa ni ngumu sana. So unabidi uende 10 10 10, usipate 50 kwa siku, sio? Yani asubuhi 50, jioni 50, right? And kutengeneza six packs. Though mazoezi yako mengi sana, lakini nitaonyesha machache. And this for the beginners, inabidi wafanye hivi. 10, make sure unapata 10, then una change, unaunganisha 10 and then 10. Inauma, lakini no way out, kwa sababu unataka kutengeneza mwili mzuri, then lazima ufanye, cause no pain no gain. Unataka kupata mwili mzuri, lazima ujitume, sio? Kwa leo naomba tuishie hapo, right?